Dhikru litadhim, kwa kuitaja musnad ilayhi litadhimi inakuwa ni kwa sababu ya nini? Litadhim, kwa ajili ya nini? Kutukuza. Tunaitamka musnad ilayhi, tunaiwekaga mubtada wakati mwingine katika malengo ya kuitamka mubtada na kuiandika na kuisema litadhimi, ni kwa sababu ya kuadhimisha na kutukuza. Mfano kasema Amirul Mu'minina, Amirul Mu'minina Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Swali la kwanza, amiru. Amiru ni mubtada marfu bil ibtida, si ndio? Amiru ni mubtada marfu bil ibtida. Kwa nini tumelitaja jina la amiru hapa? Ta'dhiman lahu. Sawa jamani, kwa sababu ya kumuadhimisha. Kwa hiyo mifano mingi tu iko kwa ajili ya kuadhimisha watu wakubwa, fadilatu sheikh, fadilatu sheikh, fadilatu sheikh. Kwa nini fadilatu? Ta'dhiman lahu. Raisu jumhuriyati Misra au raisu jumhuri, raisu, neno ar-raisu mubtada. Hapa kwa nini umetamka ar-rais? Cheo chake, lakini ta'dhiman lahu. Hata Kiswahili pia uwezo ukaanza kuzungumza na Samia Suluhu, mheshimiwa, si ndio? Wala mheshimiwa, raisi, mwenyekiti, si katibu, ni majina lakini yana shuuru litadhim, yana hisia za kumtukuza mtu, si ndio? Yana sehemu ya kumtukuza. Kwa hiyo tunahitaji pia wakati mwingine almusnadu ilayhi litadhim. Sababu ya pili alihana, kasema kwenye beti wadhikru litadhim walihana, kwa sababu ya kumnyongesha. Wakati mwingine tunaitamka ili kwa sababu ya mnyongesha, mdharau, kumkebehi, kumkejeli, yote maana ihana. Maana ihana, unyonge. Tunaitamka kwa sababu ya unyonge wa tendo lake, unyonge wa mambo yake, unyonge, yani udhaifu na udharau ya kile anachokifanya. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah anasema wasariqu wasariqatu, au useme asariqu laimu hadir, au useme asariqu hadir, mwizi kafika. Asariqu hadir, mwizi kafika. Tunakuuliza neno asariqu, mwizi hapa umelileta na umelitamka kwa sababu ya nini? Oya, jizi limekuja.